Wasira, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Musa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mfiwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Waheshimiwa mawaziri wote, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, natambua uwepo wa mashehe na wanazuoni wote mliopo hapa na waombolezaji wenzangu. Kwa niaba ya serikali tumekuja hapa kuungana sote kwa ajili ya kuja kumpa pole mtumishi mwenzetu wa umma, waziri wa nchi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye kama alivyoeleza historia ya baba ametangulia mbele ya haki jana alfajiri kuamkia leo kule Saudi Arabia akiwa kwenye sala ya hija Umra. Mheshimiwa Mchengerwa, kwa niaba ya watumishi wenzangu ndani ya serikali tunakuja kukupa pole. Taarifa hii tumeipata kwa mshtuko mkubwa. Taarifa hii imekuja ghafla, watu wengine wako kwenye majukumu mbalimbali. Naamini kila mmoja baada ya kuona taarifa atautumia muda wake vizuri kuja kutoa pole kwako, na kwa kuwa umedokeza ratiba nzima mpaka tarehe 27, naamini kila mmoja atatafuta mahali pa karibu kuja kukutana nawe kwa ajili ya kushiriki kwenye ibada hiyo ya kumwombea baba yetu Mzee Omar Rashid Mchengerwa. Pokea pole hizi kutoka kwa watumishi wenzako, wanakusihi katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mzee wetu, baba yetu mzazi, uendelee kuwa mtulivu wewe na familia, na tuendelee kumwombea marehemu. Sheikh Mkuu ameeleza kwamba kuzikwa kwake kule Madina nako pia kunaleta heri, ingawa tukuomba jambo hili litokee, tulitamani tuendelee naye, tushiriki naye kwenye shughuli mbalimbali, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameamua atutangulize mbele yake, na kulikotokea kifo ni mahali patakatifu. Sisi tunaichukua hii kama ni jambo kubwa sana, na hasa la kwenda kuhitimisha safari yake na kutengeneza malalo yake kule kule Madina. Viongozi wa dini wana mengi ya kueleza kwenye hilo. Sisi tuendelee kupa pole, tuko pamoja nawe, tutaendelea kufuatilia ratiba kuona kama kuna eneo ambalo na sisi tunaweza kuhusika, tuweze kushiriki kikamilifu katika kipindi chote kwenye ratiba hii mpaka tarehe 27. Lakini bado mtumishi mmoja mmoja atakuja mbele yako kuja kutoa pole, kujua kwamba msiba huu ni wetu sote. Mzee wetu kwa kuwa alikuwa na umri mkubwa kuliko nasi, ni mzee wetu, mlezi wetu. Yale yote mema aliyotenda, jukumu letu ni kuyaendeleza. Ndiyo njia pekee ya kuweza kutambua na hasa mchango wake wakati wote akiwa hapa duniani. Na umeeleza vizuri matendo yake mema, Vitu ambavyo alikuwa anachukizwa navyo, anatuachia urithi ambao tunapaswa pia kuuendeleza. Viongozi wa dini, viongozi wa chama na serikali, waombolezaji wenzangu, kwa kuwa hapa kuna ratiba ya dua, lakini baadaye tunakuwa na safari kwenda Yombo, mridhie niishie hapo baada ya kutoa pole. Kwa sasa tuendelee na ratiba. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.